Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku bwana.
Mwijaku DC wa Instagram.
Mwijaku pamoja na Diamond. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba wawili hawa design kama si watu ambao wanaweza wakapikika chungu kimoja. Ni maadui.
Sio maadui wa kivita kwamba watapigana, ni maadui tu wale, yani zile maneno maneno kwamba huyu sio shabiki yake, huyu hapa ni ana timu yake na hapa ana timu yake. Kwa hiyo ndo hawezi kukutana sehemu moja kwa sababu yeye anashabikia, ana wasanii wake ambao anapenda kuwasikiliza, na pia Diamond si huenda sio shabiki wa nani, wa Mwijaku, kwa sababu Mwijaku naye ana kazi yake, ni mwigizaji pia ni mtangazaji. Kwa hiyo na Diamond pia labda sio shabiki wa movie za Mwijaku. Umeona, kwa kila mtu anashabikia wa kwake. Kwenda kutokushabikia movie zake na kushabikia muziki wake ndio unajikuta hawapikiki, yani sehemu moja wakakutana kwenye engo moja wakakutana.
Lakini asili Mwijaku ni rafiki wa mpenzi ex na au mzazi.
Okay.
Mzazi mwenzake na Diamond.
Ambao ni kuna dada mtu ambao ni Hamisa, alafu kuna Tanasha pia tena ni rafiki yake.
Tanasha. Tanasha. Bado Zari tu.
Bado Zari. Mwijaku anaweza akamkusanya hata Zari, maana mwanaharakati sana. Shangaa leo wanaanza kuongea na Zari, ameingia live. Insta inakuwaje? Lakini ndio hivyo.
Ya, sasa Mwijaku bwana ameenda kwenye akaunti yake ya Twitter na ameweza kuposti huu ujumbe ambao watu wengi sana wametafasiri kwamba huyu mwamba anamlenga Diamond.
Yeah.
Na kama tunavyofahamu kabisa kwamba ameweza kuzungumzia swala zima la Nigeria. Kwamba kule tunafahamu kuna vita hapa na pale ambayo inaendelea, au sio?
Kati ya wananchi na mapolisi.
Kati ya wananchi na mapolisi wa Kwa hiyo sasa huyu Mwijaku ameona kwamba Diamond kanyamaza, na ukizingatia Nigeria ndo sehemu ambapo muziki wake tuseme kwamba ndipo ulipoanzia kuchomoza kwenda duniani.
Kweli. Yupo kimya. Yeah, sana.
Au sio?
Kweli. Collab yake ya nje ya kwanza.
Ya collab ile ya kwanza Number One Remix, au sio?
Yeah.
Sasa Mwijaku bwana baada ya kuona kwamba Diamond hajaongea chochote, design kama akahisi kwamba huyu mwamba kavimba.
Ameonyesha kiburi.
Ameonyesha kiburi, ameonyesha jeuri, dharau.
Kwa nini hajafanya hivi wakati wengine wamefanya?
Kwa nini hajafanya hivi?
Okay.
Akasema kwamba una followers milioni 10 tu. Una followers milioni 10 tu, lakini unasahau kuwaombea wa Nigeria wakati kolabo yao ndio iliyokutoa ukajulikana kupitia THT. Alafu akashika mikono kichwani. So anasema kwamba una followers milioni 10 tu, na mtu ambaye ana followers milioni 10 hapa kibongo bongo Diamond, sio?
Kwa Tanzania ni Diamond Platnumz, yeah, sure.
Sawa, anasema kwamba una followers milioni 10 tu, alafu leo unasahau kuombea wa Nigeria.
Nigeria.
Wakati hao ndo walio kolabo yao ndio iliyo kutoka julikana kimataifa zaidi.
Yeah, wakajulikana.
Kwa maana yake design kama mwamba anamtupia lawama Diamond kwamba hajaongea chochote.
Diamond kwa nini hajapost? Huenda ni swala la muda tu Diamond anaweza akapost kwa sababu unajua kuna mambo mengi. Kama leo alikuwa na press conference na waandishi wa habari. Kwenda ikaa fresh mida, unashangaa na posti.
Lakini sometimes pia kuposti sio lazima.
Yeah, of course. Sio lazima kwa sababu sio kama anaweza kaposti yeye ndo mambo yakakaa fresh au unaweza kaposti Mwijaku mambo yakakaa poa. Ni kisa tu na mtu kuandika ile wanaoandikaga rest in peace, RIP, RIP, si mtu fulani kafariki, andika RIP, haimaanishi.
Na mwingine Na mwingine unaweza kukuta anaiombea zaidi Nigeria kuliko yule ambaye amepost.
Kuliko hata yule aliyepost, yeah. Kwa sababu tena unaweza kupost, unajua kuna kuposti mtu na kama vile kutoa tu lawama na mimi nilihusika kufanya kitu fulani. Lakini mwingine akawa yani maombi anaenda hata labda kama ni msikitini au makanisani, anakuwa anaenda hasa anaomba na kwenye maombi yake anakumbuka na nchi, jamani, si kidogo kuna mapigano sehemu fulani hivi na hivi, wananchi kwa wananchi, mapolisi, kwa naomba iishe. Yani ile maombi yake ikawa na nguvu kuliko yule ambaye amepost tu hivyo hivyo. Yeah. Stop nini nini. Sasa kuna mwingine anaomba kabisa, Mungu naomba watu waache kupigana, waache nini, hali ikae sawa kabisa kama zamani. Umeona? Kwa ndo vitu kama vile sasa Mwijaku amemvaa bwana Diamond.
Sasa kuna shabiki hapa mmoja, huyu ni mdaku.
Okay.
Huyu ni mdaku, amekuja kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram huo ujumbe na kusema kwamba ifike mahali huyu baba aache unafiki. Kuposti ni maamuzi ya mtu.
Sawa.
Yeye Estukizi tu alipata matatizo na ni wa hapa Tanzania hii hii, lakini alinyamaza. Huyu jamaa simpendi.
Na ni Mwijaku sasa hapa anaambiwa.
Kumbe Mwijaku pia alinyamaza kwenye Estukizi.
Watu kwa Estukizi, yeah, okay, watu Unajua kuna media zingine hazikuposti kuhusiana na taarifa ya Estukizi, walikausha.
Mtu hapa hapa nyumbani. Okay.
Kwa hiyo naye Mwijaku na yeye watu Watu nao kumbe Mwijaku amemtunza bana.
Hiyo kitu iliongelewa sana bwana.
Sasa Mwijaku naye akajisahau, akasahau sasa kama mimi sijafanya tukio fulani, je, watu wataniandama?
Alafu ni la nyumbani.
Alafu la nyumbani.
Sasa mambo ni mazito sana kiukweli. Kwa hiyo hapa amesema wewe ulishindwa kumposti, kuna mlaumu Diamond. Wanajua na watu wa Kigoma wote.
Huyu anasema kwamba kwani kuposti ndo kuwaombea?
Sawa sawa.
Unaweza kuombea bila kuposti.
Kuombea zaidi kuliko hata kuposti.
Kuna huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa ni kama anasema kwamba nikemkuta nziani naweza. Jamani, leo sasa hapa tumekutana kikabila. Ana kwanza sio huyu jamaa, ameandika huyu jamaa nikemkuta nziani naweza mfanyia kitu kibaya, yani silipendi ili na mishavu yake ka mimba ya panya akamvyoza. Lakini
Alikuwa anaonyesha kwamba huyu jamaa akimkuta njiani akaweza kufanyia kitu kibaya.
anaweza kumfanyia kitu kibaya, Eti ampendi na mashavu yake kama mimba ya panya.
Watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba linamuwazaga sana Diamond ili jamaa. Kwa sababu kwamba hapa Tanzania kenyewe anafanya lipi la maana? Kusapoti ujinga ndio anajua na Alikiba wake. Wasanii haina haja yoyote, maana hata nchini kwake anatetea nini sasa huyo?
Na Mwijaku wanaambiwa hiyo.
Kuna mmoja sasa kwamba ana umbuzi mwingi sana Mwijaku. Kwa sababu kwamba kwani kumwombea mtu ni kuposti au ndo imani hiyo?
Kweli. Hiyo sio imani. Mtu anaweza kawa anaomba kama nilivyosema, anaomba kabisa, yupo anafunga maombi, akaacha kuposti.
Kweli.
Akasikiliza kuliko ule posti.
Huyu hapa anasema kwamba kweli alitoa pole kwa Istukizi, huyu jamaa aache kumtafuta Diamond maneno. Kwa sababu kwamba afu kwani kuwaombea wa Nigeria ni lazima kuposti? Akasema kwamba huyu mbaba vipi? Kwa hiyo siku hizi kuposti imekuwa ni sala. Yaani, watu bwana wana maoni kumbe kontu.
Watu wanalaumu.
Kwamba ina maana kwamba siku hizi kuposti imekuwa ni
Siku hizi kuposti ni maombi sasa. Maana yake watu wasiende kanisani, watu wanaposti sadaka. Na wakawa wameshamaliza mchezo. Anaposti tu hata sadaka, hata Bible, anasema tayari mshaenda kanisani mimi.
Bwana mimi sasa hivi natoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu milioni 10. Anaposti Instagram.
Anaposti Instagram.
Tayari kutoa kwa Mungu.
Tayari. Ameshamaliza mchezo maana yake hapo. Kwa hiyo kama kuposti kwa ni mbona watu watakuwa wanakaa ndani tu, hamna kwenda msikitini wala makanisani.
Huyu hapa anasema kwamba anapenda sana kuangalia maisha ya watu kuliko maisha yake. Ndio maana watu wakawe walimpa kura zilo. Anasema kwamba walikuwa na akili sana kimaisha.
Wakabidi wampige chini.
Pige chini.
Watu wana mambo.
Ama akaje rekodi video zao. Wajumbe wanafiki sana.
Maana walikuwa wanamchekea, alafu wanamwambia utapita tu.
Wanafiki hayo. Alirudi Chadema.
Alirudi Chadema. Mambo ni mazito sana. Hivi ama hivi mtu katafuta, alikuwa anataka naye awe mbunge. Da, watu wana mambo.
Huyu hapa sio kwamba kwani Mwijaku lini jamani alikuwa na akili? Sasa kwamba kupigana wanasema kwamba kupigana wapigane wao kwa wao, kuwaombea uwaombee wewe wapi na wapi. Na kama ni kuomba, watu wengi wanaomba, mbona bado inaendelea?
Vita bado inaendelea.
Lakini
Ni kuombeana ni vizuri.
kuombeana ni vizuri.
Kwa sababu kesho
Lakini sasa kwa sheria ambayo ameleta Mwijaku sio sawa.
Mwijaku. Kwamba hujaposti.
Hujaposti,
Mbona hujaposti? Mimi nimehitimu mahafali yangu ya darasa la 7, wewe unakaa kimya, sio vizuri bwana.
Sio vizuri.
Kwa maana yake hicho ndio ambacho watu kidogo wamemlaumu. Lakini kuombea wenzenu kama Waafrika, kuombea wenzenu wawe safe, wawe salama na wenyewe, kitu kizuri sana hicho, sio hata sio tatizo, sio mbaya.
Vizuri sana.
Kwa sisi pia tu ni miongoni mwa watu ambao tunaombea.
Tunatakiwa tuombee.
Sisi tumeshaomba toka vitu na hii changamoto imeanza mpaka sasa hivi. Jana naona kama imezidi sana, mambo yanazidi kubadilika karibia dunia nzima sasa. Kwa sasa hivi mambo tunaombeana.
Kweli.
Kwa ndio hivyo, Mwijaku naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaombea wenzie.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.